Hi guys, I hope mko poa, hata mimi niko poa. So leo nimeamua kuwatafutia deal moja moto sana, okay? Hapa nyuma yangu, as you can see, niko na gari ambayo inaitwa Nissan Note. Nissan Note ni gari ambayo imeuza sana kwa mtandao. As you can see, wacha nionyeshe ndani. So guys, nilikuwa nataka kuonyesha hii gari kwa maana iko kwa market, okay? So hii gari tumeamua kuipeana na ile bei tunaipeana nayo si bei mbaya, ni bei at least itakuserve wewe kama mwananchi wa kawaida, okay? Na pia hii gari tunaipatiana pia apart from kupeana na cash, tunaipatiana pia na hire purchase, okay? Hii gari ukiwa na 300,000 as a deposit tunakupatia. Tuko na financial ambao tuko partnership na tunaweza kuorganizia na utaipata, okay? So as you can see, wacha niwapeleke moja kwa moja hadi sasa view gari.
So guys, thank you for your time. So hii ndio gari ambayo tunasema ambayo tunauza. As you can see, ni Nissan Note KDG 663 E. Ni Diggs. Unajua watu wengi hawajuagi different ya Nissan Note Diggs na Nissan Note ya kawaida. So wacha niwaexplainie leo. Kuko na Nissan Note Diggs, kuko na Nissan Note Pure Drive, kuko na Medalist, kuko na Nismo. So kuna zenye ambazo ziko na turbo. Okay? Nismo iko na turbo, Diggs kama hii iko na turbo, na Raider pia iko na turbo. Okay? Pure Drive na Medalist hizo hazina turbo. Haya, so hii gari as you can see offset ziko sawa. Miguu ilitolewa yake yenye kukuja, so ikawekwa offset. As you can see guys, offset ni ziko fine. Pia interior ni safi as you can see, though kuko na giza kidogo, sijui kama utaona, though kuko na giza kidogo. So nataka nionyeshe mileage ya hii gari. Let me show you. A minute guys. Ah, good. So mileage ya hii gari ni 70 229. Hii gari iliingia Kenya ikiwa na mileage ya 25 guys, eh? 25,000, eh? Na saa hii iko na 70. That is genuine mileage. Apart from mileage, kuna kitu kingine nataka nionyeshe. Hii gari iko na CCTV ambayo ina record mbele na ina record nyuma. As you can see, hii screen kubwa hapa inachukua side ya mbele ambayo ndio kule, then aka kadogo kanachukua nyuma. Vile vile hii gari iko na music system, eh. Hii ni equalizer ya kubalance sauti. Pia huku nyuma acha niwaonyeshe kitu. Yes, iko na mtungi yake kwa wale ambao wanapenda ngoma. So hii ngoma iko sawa kabisa, inagonga inagonga. Hii gari ni original paint as you can see guys. Acha niwaonyeshe, though kuko na kagiza giza, but na try kuwaonyesha tu, tuende kwa haraka. Yeah, gari iko hivyo. Hii ni side ya, acha nionyeshe side ya mbele. Hii gari iko in a good condition. Ndio hiyo. Hiyo ni side zote. Insurance iko nayo. Iko na comprehensive, I think inaisha 2024. So I think tunaweza kuachia. So kuna kitu kingine nataka nionyeshe hapa mbele. Wacha nionyeshe kwanza engine. Ala, kwani sijafungua? I think nimefungua ya mafuta. Yeah, niko nimefungua ya mafuta. So a minute. Ah, good. So hii ndio engine ya hii gari. Iko namna hiyo. This is the turbo. Turbo yake imeanza hapo. Sasa imeenda hadi pande ya chini. What else? What else? Hii waya ni ya ngoma, yani inaitangwa woofer. Ndio imechukuliwa moto yake direct from kutoka kwa waya. So guys, gari ndio hiyo as you can see. Wacha nifunge. Ni gari safi, ni gari safi. So hii gari Hii gari tunataka bei poa tu, like the last price ya hii gari. Hii gari inataka 800,000 only. Just 800,000. Ukikuwa na 800,000 hii gari unaweza enda nayo. Haya, sasa nimewambia mileage ilikuja na 25, sasa iko 70. Kuna kitu moja watu wananiuliza hapa, like wanauliza gari kwa nini iwekwe offsets. Offset zinasaidiaga gari inakuwa na stability poa. Yeah, kwa wale hawajui, like stability inakuwa poa. Engine iko intact, yes. Haijaifunguliwa, haijaiguzwa. So final price nimewambia ni 800,000. Na ukiwa na 300,000 tunaweza finance, tunaweza kufanyia kitu inaitwa financing. Yes. Haya, so hii gari naipost kwa wall yetu. Kwa mtu ambaye ataitaka unaweza comment hapo, then tunaweza jua ni aje. Nitapin hata namba ya simu. Yes. So kuna mtu anaona ananiuliza iko kwa showroom gani? Showroom iko kwa hii showroom, then unaweza piga hiyo namba. Maybe kama unataka more details unaweza piga hiyo namba. Yes. Thank you guys. Tutaongea. Kwaherini sana.